Jengo la shirika la bandari Zanzibar huko Mkokotoni, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya sherehe za kutimia miaka 54 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mheshimiwa Aboud amesema serikali imejipanga kuimarisha uchumi wake na kwamba ujenzi wa majengo ni sehemu ya juhudi hizo. Mheshimiwa Aboud amesema hivi sasa serikali imo katika hatua ya mwisho ya kujenga bandari ya Mpigaduri, kazi ambayo itamaliza mapema pindi taratibu zitakapokamilika.
Moja ambalo wananchi wetu wanafikia kutuchukia ni sifa ya rushwa. Na ukiwa mna rushwa huwezi kuwa na courage ya kukataza rushwa. Mimi nataka nipongeze sana Rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Magufuli.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mheshimiwa Balozi Ali Karume amesema Zanzibar imetimiza mahitaji ya usafirishaji kwa wananchi wake. Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mustafa Aboud Jumbe amesema serikali inakusudia kuimarisha bandari ya Mkokotoni, hatua itakayosaidia upatikanaji wa ajira na kupunguza usumbufu wa wananchi.
Katika awamu inayofuata wa uimarishaji wa bandari, shirika linategemea kujenga gati mpya aina ya jeti yenye urefu wa mita 170 kutoka ardhini kuelekea baharini na upana wa mita 6.
Jengo hilo la shirika la bandari limegharimu zaidi ya shilingi milioni 378. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.